Young Africans wametinga fainali kombe la shirikisho la Azam. Tuko na mchambuzi hapa wa soka la Tanzania Emmanuel. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, mambo vipi?
I say fresh. Young Africans wanatinga fainali kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Singida Big Stars. Goli kwa kambani na Fiston Kalala Mayele. Kwa mtazamo wako umeonaje mchezo huu wa siku hii ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kitu ambacho nafikiri nimekuwa surprised sana ni kutokana na Nabi anavyokuwa anapanga majeshi yake kumkabili mpinzani ambaye anakutana naye. Leo nimeona surprise kubwa sana, wachezaji nafikiri takriban 6 hawakuwa wameanza kwenye kikosi ambacho kimeanza leo dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo nafikiri Nabi anazidi kutuonesha kwamba kuna anatumia approach tofauti tofauti, tactics tofauti tofauti ili kuweza kumkabili mpinzani wake ambaye anakuwa anakutana naye kwa wakati husika. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati wa mafanikio tu kwa Young Africans. Wamepata bahati, wamepata nafasi, wameitumia moja, ushindi wa pointi 3 unawapeleka fainali kombe la Azam Tanga Mkwakwani.
Unadhani katika mchezo huu wa siku ya leo Young Africans walifanikiwa wapi sana mpaka wanaweza kupata ushindi huu wa goli 1-0?
Nafikiri ubora tu, ubora, lakini ukizingatia tu ni kwamba Singida Big Stars pia ni timu ambayo imecheza vizuri sana. Imecheza vizuri sana, imepata nafasi, hawajaweza kuziconvert ikawa kwenda kwenye magoli. Lakini pia Young Africans nao wamepata nafasi, wakapata nafasi moja ambayo ni clear, wameiconvert imekuwa goli. Kwa hiyo timu zote zimecheza vizuri, ila bahati haikuwa kwa Singida Big Stars. Mimi naona bahati imekuwa kwa Young Africans, na hii inatokana na ubora ambao Yanga wapo nao, kwa maana ya quality ambayo ndio imeamua matokeo.
Unamzungumziaje Bruno Gomes ambaye ameonekana kuwa moto kweli kweli, amewasumbua sana Young Africans? Uwezo wa Bruno Gomes ukoje?
Ni mchezaji wa quality ya juu, ni mchezaji wa quality ya juu, anapopata nafasi anaitumia, na ni mchezaji mzuri pia, hata inapotokea set pieces ni mchezaji pia mzuri sana. Ni mchezaji mzuri, mimi nafikiri sina doubt kwa Bruno Gomes Daroso. Sina doubt kabisa. Naona ni mchezaji ambaye ni bora, anafaa kucheza timu yoyote ile kwa Tanzania hata nje ya Tanzania.
Kila timu Tanzania, maybe hata nje ya Tanzania, inatamani sana kuwa na Profesa Nabi ambaye anaonekana sabu zake zinakwenda kulipa. Mara tu baada ya kufanya sabu, Young Africans wanapata goli. Uwezo wa Profesa Nabi kwa mtazamo wako unamzungumziaje?
Ni coach mwenye uwezo wa kusoma mchezo, anasoma mpinzani, anaweza akasoma pia uwezo wa wachezaji wake pindi anapokuwa amewakabidhi majukumu ya kumkabili mpinzani. Kwa hiyo nafikiri ni kocha ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana, amekuwa na uwezo wa kusoma mchezo. Lakini pia hii inatokana na technical bench la ufundi, technical bench la Young Africans. Ni benchi ambalo limekuwa na makocha wazuri, wana meneja pale, wana mtu ambaye anafanya analysis ya mechi jinsi ilivyo, game analysis yuko pale. Kwa hiyo anafanya, anaangalia wapi pana makosa, wapi pana changamoto na marekebisho yanafanyika, ndipo ambapo tunaona Yanga anafanikiwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu benchi la ufundi la Young Africans nafikiri limekuwa bora sana, akiwemo likiongozwa na yeye mwenye coach Nasreddine Mohamed Nabi, limekuwa bora sana kwenye kumsoma mpinzani, kwenye kusoma mchezo kwa ujumla, kwenye kusoma quality ya wachezaji na kila kitu, na mwisho wa siku wanapofanya sabu wanakuwa wameshajua pale pana mistakes gani, tumweke mchezaji wa aina gani ili aweze kusahihisha yale makosa ambayo benchi kwa ujumla wanakuwa wameyaona.
Ligi Kuu ya Tanzania Bara inaelekea ukingoni. Ukiambiwa uchague kocha bora wa msimu huu 2022 2023, kura yako inakwenda wapi kwa makocha wote katika vilabu vimeshiriki Ligi Kuu ya Tanzania Bara?
Mimi nampa Nasreddine Mohamed Nabi, lakini inatokana na ubora wa wachezaji alionao. Haina maana kwamba makocha wengine sio bora, inategemeana pia aidha wachezaji ambao wapo nao hawajakizi falsafa ambazo wao wanazihitaji, lakini kutokana na mafanikio ambayo yameonekana kwa Young Africans, kocha bora mimi nafikiri ni Nasreddine Mohamed Nabi.
Baada ya Young Africans kutinga fainali kombe la shirikisho la Azam, lakini pia wametinga fainali kombe la shirikisho barani Afrika, unadhani Yanga wafanye marekebisho sehemu gani kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya USM Alger?
Mimi naweza kusema tu fainali ni mchezo mkubwa, na kwa bahati nzuri fainali ya Afrika imekuwa ikichezwa Home and away. Kwa hiyo nafikiri kitu cha muhimu sana kwa Young Africans kwanza ni kuweza kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Wakiweza kutumia uwanja wa nyumbani vizuri wakapata matokeo ambayo yatakuwa ni makubwa zaidi wakienda Algeria, nafikiri kazi inaweza ikawa ni kubwa, lakini ukubwa wake itakuwa ni sawa, hautakuwa sawa na vile ambavyo timu inakuwa haijapata matokeo. Kwa hiyo kama wataweza kutumia uwanja wa nyumbani vizuri, wakienda Algeria ni finishing tu na kuweza kutoa ubingwa wa shirikisho Afrika.
Unadhani Young Africans anaweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho?
Naweza kusema ndio kwa sababu naona jinsi ambavyo Yanga pia wakilihitaji hili kombe, kwa sababu wameshafika rekodi ambayo Simba aliwahi kufikia ya kufika fainali ya kombe la shirikisho. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa kombe la, halikuwa linaitwa CAF Confederation Cup kama inavyojulikana sasa hivi, lakini Yanga wamefika rekodi hiyo, na ili kuweza kuivunja rekodi ni kufanya mambo makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi naamini wanaweza wakachukua, na wao nafikiri kiu yao kubwa ni kuvaa medali za kombe la shirikisho Afrika, hasa wachezaji, makocha wote. Kwa hiyo nafikiri kwa mimi ninavyoona, nikimuona hata USM Alger ambaye ndio mpinzani wake, naona pia Yanga bado nampa nafasi ya kuweza kutoa kombe la shirikisho Afrika.
Tuzungumzie hili suala la tuzo za TFF. Kumekuwa na maneno mengi sana kwamba Aucho ameachwa katika vile tuzo za wachezaji viungo bora. Unamzungumziaje Aucho? Alistahili kuwepo katika zile tuzo maybe?
Kama kuna tetesi zinasema ameachwa, tetesi ni kitu ambacho nafikiri kinaweza kuwa rasmi au sio rasmi. Kwa hiyo
TFF wametoa taarifa hapa, lakini pia kiungo bora yuko Bruno Gomez Singida Big Stars, Mzamiru Yassin Simba Sports Club, Stephane Aziz Ki Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza. Lakini huyu hayupo. Kwako imekaje?
Tuzo nafikiri wao wanaangalia yupi amefanya vizuri na anastahili tuzo au hastahili tuzo. Kwa hiyo kwa mchakato ambao wao wameufanya, wakaona wao ambao wamekuwa mentioned hapo wanaweza wakawa ndio wanaweza wakawa ambao ndio wanapigania tuzo hiyo ya mchezaji ya kiungo bora. Nafikiri wako sahihi tu, lakini pia kwenye viungo bora ambao wanachezea ligi ya Tanzania bara, Khalid Aucho pia ni kiungo bora, pia ni kiungo bora.
Unadhani alistahili kuwepo katika tuzo hizi pia?
Mimi nadhani alistahili pia kuwepo kwenye ushindani, ukiangalia na jinsi ushindani wa ligi yetu jinsi ulivyo na aina ya wachezaji ambao wapo, nafikiri Khalid Aucho recently pia alitakiwa awepo kwenye huo mchakato wa kwamba wa kugombania kwenye hiyo tuzo ya kiungo bora.
Asante sana boss.
Nashukuru.